Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na huyu ni mwanaume wa kwanza. Mwanaume wa kwanza. Narudia tena, huyu ndiye mwanaume wa kwanza Tanzania kufanya surgery ya kubadilisha jinsia yake kutoka kuwa mwanaume mpaka kuwa mwanamke. Amefanya surgery, wamemuondolea kabisa uume na wamemwekea uuke, au sio? Ya, wamemuondolea uume wamemwekea uke, au sio? So Mange Kimambi kaweza kumposti hapa jamani, kama ambavyo tunamuona hapo huyo unaweza ukasema ni mwanamke, unaweza ukasema ni mwanamke, lakini ni mwanaume ambaye amebadilisha jinsia yake amebadilisha jinsia yake na kuwa ni mwanaume ambaye amebadilisha jinsia yake na kuwa mwanamke. Noma kweli kweli, ni Mtanzania jamani. Ndo hivyo unaweza ukaona hapo ni kama vile mzungu, lakini ni Mtanzania huyu. So Mange Kimambi kaweza kuposti hapa na ameposti pia na video ambayo inaonyesha akiwa bado yuko hospitalini. Anaonyesha hapa, wanasema Mange Kimambi anakuambia kwenye app huko ameposti video zote za huyu jamaa akijaribu kuwaonesha. Yuko na mabandage kabisa, amefungiwa. Unaona bwana, amefungiwa mabandage amefanyiwa hiyo surgery ya kubadilisha sex yake.
Dada Mange ndo hivyo nakaribia wakini. Dada Mange ndo hivyo nakaribia.
So hiyo ni sauti ambayo nimeweza kukuwekea tu ya huyu jamaa anaitwa Dion Manson. Dion Manson. Hapa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba ndio Mtanzania wa kwanza kabisa kufanya surgery ya kubadilisha sex yake kutoka kuwa mwanaume hadi kuwa mwanamke. Yaani wamemkata uume wake na wamemwekea uke. Unaona bwana, anasema kwamba surgery kafanya jana tarehe 1 ambayo ilikuwa ni juzi sasa. Anasema video za surgery zote zipo kwenye app huko. Anasema kwamba akisogeza mabandage kutuonesha na akishapona kabisa Dion atawaonesha wasomaji wa Mange Kimambi uke wake mpya ambao amewekewa ili watu wajifunze waone alivyokuwa. Anasema kwamba atatuonyesha before and after. Nyie haya mambo jamani, jamani, bora tutoe mawazo huku maana kwenye serikali naona mauzauza tu mpaka kichwa kinanienda resi. Akaweka emoji ya kucheka. So yeah, huyu akaja akasema kwamba nawaza kwa sauti hapa itakuwa kawekewa eti uke wa ng'ombe au wa nani. Anasema kwamba du, hapana ise, sikubali, naomba mnifundishe kudownload. Haya, huyu akaja akasema kwamba mbona umechelewa kupata huu mbea dada Mange? Anasema kwamba huyu mwingine akaja akasema bado mtu amerelax kabisa, badala achukue Biblia yake aanze kusoma Danieli na Ufunuo kwa afya ya imani yake, bado amerelax. Yeye akaja akasema umenena kabisa ise, kwa sababu kwamba sasa hili jambo linahitaji kusoma Danieli kweli, wakati unajua kabisa this is a trash. Yakaja akasema amina mama, yani ibilisi. Yakaja akasema kwamba jamani, anasemaje? Anasema ukabadili, anasema kwamba basi badili na wewe mpendwa, ili uthibitishe kama ni kweli Danieli ndo. Yakaja akasema pia kwamba ila wanaume jamani ni wanaume tu, hata ufanye nini bado. Anasema kwamba kalio lake litabaki kuwa na misuli. Tuombe vizazi vyetu, tuombe vizazi vyetu jamani, haya sio ya kucheka wala kufurahi. Huyu akaja akasema kwamba huyu sio Mtanzania ni Mkenya. Anasema kwamba usitufurahishi, usituchafulie image yetu wa Tanzania. Huyu akaja akasema Mtanzania huyu dada, kwamba labda kama humjui, kwa sababu kwamba sio mdada ni mkaka huyo, shenzi zake. Huyu akaja akasema kwamba huyo ni Mchaga kipenzi, kwa sababu kwamba tena ni mtu kutoka mto wa Mbu Arusha. Kwa sababu kwamba we anaitwa Eriki katokea mto wa Mbu Arusha, tunamjua tunaokaa Arusha. Huyu akaja akasema Charia Ara amebadili Maniaja ise. Kwa sababu kwamba tena ni Mchaga kabisa. Kwa sababu kwamba tena waambie mto wa mbu ni ipo Monduli kabisa. Yakaja akasema kwamba si hatumtaki bwana huyo Mkenya. Anasema kwamba atake astake, kwamba si hatumtaki huyo. Anasema kwamba huyo ni Mkenya atake astake. Kwa sababu kwamba wala huyo sio wa kwanza. Mbona mimi namjua mmoja aliishi mtaani kwetu kabisa. Kwa sababu kwamba ni Mtanzania tena Mchaga, amekulia mto wa mbu Arusha. Fuatilia utajua zaidi. Anasema kwamba Kenya alienda kudanga tu. Yakaja akasema huyo ni Mtanzania alikimbilia Kenya kipindi cha msako wa mashoga. Yakaja akasema swali ni kuwa hizo huo uke ambao amewekewa waga wanazitoa wapi? Yakaja akasema kwamba ni hizo ni nyama tu ambazo wanapasua wanaunganisha, inakuwa kama shape ya uke then wanaweka. Naona bwana anasema kwamba niliona YouTube wanavyofanya hiyo surgery. Kwa sababu kwamba kumbe inawezekana kuzitengeneza na zikawa za ukweli. Anasema siwatengeneze basi watuuzie, tutembee nazo kwenye wallet. Anasema kwamba ili tupunguze adha ya puchu. Haya bwana. So hapa anasema kwamba itakuwa fresh endapo akimtengenezea akawa anatembea nao kwenye wallet. Akijisikia kupiga nyeto, then anazama zake hapo kwenye wallet, anachomoa zake kifaa chake special, anamaliza haja zake. Do ya Tanzania bwana. Lakini ndio hivyo. Weka comment yako hapo chini, na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutapita nazo daily.